Bosi. Bosi, huyu mwanamke yeye mwenyewe ndo alinikaribisha.
Alikukaribisha? Yaani unamaanisha kweli ulikula?
Maajabu. Nyie ni wezi, si ndio maana?
Kuna mtoto ametuibia begi letu. Umemuona huku?
Umesikia mimi nahifadhi wezi, si ndio maana? Mnakuwa mnakuja kuja tu. Begi begi, hakuna begi lenu. Wewe kichwa kidogo nafikiri mama kama amekosa wazazi. Haya, semeni mnataka nini sasa?
Kuna dogo tumemkimbiza akaja mpaka hapa. Hujamuona huku we mzee?
Humu hamna mwezi, humu hamna wezi wala begi. Naombeni mchape labda.
Beka, kwa ulikula chakula cha mteja kabisa, wewe unakula kweli Beka?
Naomba basi unisamehe bosi wangu, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Beka, mshahara wako wa leo utalipia chips uliokula, na kuanzia leo sitaki tena kukuona kazini kwangu.
Humu hamna wezi wala begi. Naombeni mchape labda. Ajabu. Chapeni labda bana. Mpaka nichukue simu na. Ajabu. Nakuja wezi wezi, hebu. Kula kama vile baba yako amekosa ugali.
Allah! Allah! Allah!
Kula kama baba yako amekosa ugali. Kuja wezi.
Bosi.
Jamani, naona hii kesi mimi hainihusu, mi naenda.
Oa. Kumbuka kudai. Kumbuka kudai 90,000. Sijasahau. Sawa.
Sasa kama umenifukuza kazi, mimi 90,000 nalipaje? Basi nilikuwa naomba nifanye kazi hizo miezi 2 nilipe hiyo hela ni.
Sijaelewa au rudia tena.
Nilikuwa naomba nifanye kazi hizo miezi 2 nikulipe hela yako mimi niondoke.
Yaani urudi tena kazini kwangu. Umeshafukuza mteja mmoja. Ukuri tuwafukuze wote sasa. Sawa. Takupa kazi ya kufuta tofali. Ila kula ula utajua mwenyewe. Sawa? Na ole wako ondoke. Utajua mimi ni nani. Sawa?
Karibu kinywaji. Okay. Nakusikiliza.
Yaani mimi maisha yangu ni historia ndefu sana, sijui hata naweza nikaanzia wapi kukuelezea. Nimepitia mengi sana mpaka unanikuta katika sehemu hii hapa. Kiukweli hata sijui nianzie wapi kukuelezea, lakini kwa kifupi labda ni hivi hapa.
Wewe anzia tu popote. Mimi nitakuelewa.
Mimi ni mtoto wa mzee Miava, ni mtoto wa kipekee katika hiyo familia. Baba yangu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka sana pale kijijini, kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji.
Na kama unavyojua wazee wa zamani, akishakuwa tu mwenyekiti wa kijiji basi ndo anakuwa anamiliki kijiji chote. Hivyo wakaka wengi walikuwa wanaogopa kunitongoza kwa kuhofia baba yangu alikuwa ni mkali sana, na ukizingatia mimi nilikuwa ni mtoto wa kipekee. Kwa hiyo alikuwa ananizingatia sana. Kitu kinachoitwa kuharibikia nyumbani alikuwa hataki kabisa. Lakini kuna siku moja kuna huyo mkaka akawa amejitoa kimasomaso akanitongoza. Na mimi nikawa nampenda, nikamkubalia. Nilipomkubalia nikashawishika kufanya naye mapenzi. Baada ya muda mfupi nikaja kujigundua kwamba nina ujauzito.
Kuna shida gani?
Yaani sijui hata nianzie wapi. Kuna jambo linanisumbua, nataka tuongee.
Anzia popote tu. Ni jambo gani hilo? Mimi nitakuelewa tu.
Unaniahidi nikikwambia hutakataa?
Siwezi kukataa, niambie.
Mimi na mimba yako.
Una mimba?
Ndio.
Sasa nafanyaje? Na najua kabisa baba yako ni mkorofi. Tena sana tu. Kama vipi hiyo ni mimba inabidi uitoe.
Nitoe?
Ndio, inabidi utoe. Sasa tutafanyaje? Najua kabisa baba yako ni mkorofi. Tunafanyaje?
Mimi siwezi kutoa mimba, naogopa kufa.
Sasa unafikiri tutafanyaje sasa? Yaani ni bora hata usingekuwa mwanafunzi. Ninapomjua baba yako yule atanifunga.
Akawa anawaza kwa kuwa mimi ni mwanafunzi na babangu ni mkali sana, atafanya nini? Kwa hiyo mimi nikampa wazo. Swala la kutoa mimba kusema kweli mimi sitaweza. Labda nina wazo moja, sisi tunaweza tukakubaliana.
Wazo gani?
Hivi unamkumbuka yule kijana mmoja nilikwambiaga ananifuatilia sana?
Ya nani?
Juma.
Juma, namkumbuka ndio.
Sasa mimi wazo langu lilikuwa hivi. Nataka nikamkubalie. Nimlazimishe nilale naye ili nije nimsingizie hii mimba. Sijui unaniruhusu?
Sawa, wewe kalale naye tu ikibidi hata kama wiki, mwezi mzima, imagine mimi mimba niepukane nayo.
Sababu unavyoongea kama unarahisisha sana. Ina maana mapenzi yetu ndio yameishia hapa.
Hebu fanya kwanza hilo jambo. Ikiisha hili swala tutaongea. Sio kusema kwamba mimi ndo ninaachana hivyo, hapana. Mimi bado nakupenda.
Tukakubaliana.
Leo zipo pale.
Juma.
Karibu. Karibu.
Asante. Nimekuja kukupa ile jibu lako.
Subiri kwanza, kutoka. Unanishangaza sana maana nimekufuatilia mwezi mzima sasa. Wakati ulikuwa unanikatalia, eti sasa hivi unaniambia jibu. Jibu gani tena hilo?
Sio kwamba nilikuwa nakukatalia, sikutaka tu kukurupuka. Nilikuwa nataka nikuchunguze, lakini hivyo unajua unanipenda kweli, ndio maana mimi nimekuja kukukubalia.
Oya wewe. Alafu unajua mimi sio hivyo. Iko hivi. Wewe ulinichuta ni ukaamua kunanitenga, umeona, kwa sababu ya bwana wako yule. Kwa hiyo mimi wa nini sasa? Sikiliza, iko hivi. Fanya uondoke kama ulivyokuja hapa. Ile ulipo unapoona hapa, paone kituoni. Pita hivi nakwambia. Hivi kama ulivyokuja na ndivyo uondoke. Kaishi na bwana wako yule yule. Naomba uniache. Elewa hivyo.
Kwa hiyo ndio unamaanisha niondoke?
Ndio.
Unajua hii ni bahati ya chache sana. Kuna watu wewe mwenyewe unajua wangapi wanaendelea kuwa na mimi hapa kijijini. Niondoke unamaanisha? Haya basi, sionekana kama nakubembeleza sana, ngoja mimi niende zangu. Nilikuwa nakuja kama nakuonea huruma. Sio kwamba nakubembeleza sana. Haya, ngoja mimi niondoke zangu.
Ah ah. Hebu ngoja. Hebu ngoja.
Haya poa, mimi naondoka.
Sawa, wewe nenda. Ila vipi umeenjoy?
Sana. Ndio
Unajua.
Ah, sawa, ngoja nipite zangu kwa sijapaniona kule.
Okay, poa.
Hodi. Hodi.
Tupo. Karibu. Ila hatuna hata viti jamani. Si unajua kaa hata hapa basi. Vipi na Milo, mbona uko au romantic? Naona umepoa sana. Mimi sijakuzoea hivyo ujue. Naongea na wewe afu umenikalia kimya. Sikuelewi hapo ujue.
Mimi kuna kitu kinanisumbua. Sijui nikikwambia utakubali.
Kitu gani hicho mami?
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu? Unasema mimba?
Sasa hapo uelewi nini? Unakubali au nimwache babangu afanye kazi yake?
Mimi nimeongea vile kwa kupanic kwa sababu gani? Yaani mimi najiuliza nitakuwa kwenye hatia gani wakati babako mwenyewe namfahamu. Kwanza ni kiongozi wa kijiji. Umeona? Alafu leo hii niseme na wewe ndio umeshika mimba yangu mimi. Unajua ananipeleka wapi?
Haya ndo matokeo ya tendo. Tulichokipanda ndo tutakachokivuna. Kwa hiyo tusubiri tu kipi kitakachokuwepo, ndio hicho tutakachopambana nacho. Na mimi ndo naondoka hivyo. Kaa utafakari ujue tunafanya nini.
Wendy, hebu subiri hapa. Kwa hiyo ina maana babako anafahamu yote kuhusu mimi.
Ndio, mimi babangu kaniita akaniuliza. Ameniuliza mimba ya nani? Nimekutaja. Mimi yaani nikubali kupigwa wakati mwenye mimba upo? Nimesema ndio ni wewe.
Du. Yaani hapo umeharibu. Wewe usingenitaja mimi. Ungetafuta mtu yeyote ambao wewe humpendi, ungemtaja. Sasa unaniweka katika mazingira gani sasa?
We, yaani mimi naweza kuchanganya damu na wewe upo. Kwa nini msingizie mkaka watu ambaye hana hatia na muhusika upo? Hicho kitu siwezi na ndio nishamaliza hivyo. Na nilifanya hivyo kwa sababu niliogopa yule mwanaume ninayempenda babangu atamfunga. Kwa hiyo nikaa niko radhi kumtafuta mtu yoyote nimbambikizie ujauzito ili huyo mchumba wangu awe salama. Na nikaamini yule mkaka mwingine akifungwa mimi nitabaki uraiani huru na yule mpenzi wangu. Hapo ndipo matatizo yangu yalipoanzia.
Matatizo ya kivipi yani?
Mimi nilijua kwamba kwa kuwa mimi mwanafunzi na babangu alipokuwa anaogopeka pale kijijini lazima atamfunga yule kijana nilomsingizia ujauzito. Cha ajabu yake alikubali kuniozesha ila tu akampa faini kama adhabu. Kwa hiyo nikajikuta najutia sana, ni bora ningemwambia kwamba ujauzito wa yule mume wangu, huenda basi ningeolewa naye kwa kuwa alikuwa ndo mtu ambaye nampenda. Hivyo nikajikuta nakuja naolewa na mtu ambaye simpendi hata kidogo na ujauzito sio wa kwake. Kweli yule kijana alikuwa amekubali kunioa. Kwao alikuwa ni maskini sana, alikuwa hana wazazi.